Kanisa, ina maana alikuwa Mkristo. Sasa ukija hapa tutolee andiko kwamba Musa alikuwa Muislamu kwa dalili, tukuhoji vizuri kupitia hayo maandiko. Lakini mimi nimetanguliza Musa alikuwa katika kanisa, ina maana alikuwa Mkristo. Vipi baba yetu wa imani Ibrahimu alikuwa katika dini gani? 3:29 kitabu cha Wagalatia.
3
29 Galatia.
3:29 kitabu cha Wagalatia.
Ehe.
3:29 inasema hivi.
Naam.
3 mstari wake ni wa 29. Inasema
Unaweza endelea hapo.
na kama nyinyi ni wa Kristo,
Sasa sikiliza, maandiko yanasema kama sisi ni wa Kristo basi
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu
tumekuwa uzao wa Ibrahimu baba yetu wa imani. Endelea.
na warithi sawasawa na ahadi.
Tena tumekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Lakini umetanguliza kama nyinyi ni wa Kristo. Andiko halijasema kama nyinyi ni Waislamu mmekuwa uzao wa Ibrahimu, lakini limesema kama ninyi ni Wakristo mnafanana na Ibrahimu. Ibrahimu ndiye baba yetu wa imani. Sasa kama wewe ni Mkristo unafanana na Ibrahimu na utarithi sawasawa na ahadi zile ambazo Mungu alimwahidi Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa Mkristo, Musa alikuwa Mkristo, manabii wote tena waliongozwa na Roho wa Kristo. Petro wa kwanza 1:10.
Petro wa kwanza 1:10 inasema hivi.
1:10.
Petro wa kwanza 1 1:10 inasema, katika habari ya wokovu
1:10 inasemaje? Katika habari ya wokovu,
huo na manabii
sasa hawa manabii ambao tunaangalia dini yao ilikuwa dini gani? Endelea.
walitafuta tafuta
Walitafuta tafuta manabii, wakachunguza chunguza manabii ambao tunawajadili leo.
na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema
Walitabiri habari za neema.
itakayofikia ninyi. Wakatafuta
Yaani hawa manabii ambao tunawaangalia habari zao siku ya leo walitafuta sana manabii hawa. Endelea.
ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo
Yaani manabii tunaambia kwamba walionywa na Roho wa Kristo. Sasa yeyote, yaani Roho wa Kristo alikuwa ndani ya manabii.
aliyekuwa ndani yao.
Sasa kama manabii walikuwa na Roho wa Kristo, ina maana walikuwa wa Kristo. Wangekuwa Waislamu hawangeongozwa na Roho wa Kristo. Yeyote ambaye anaongozwa na Roho wa Kristo ni Mkristo, sio Muislamu. Sasa maandiko yanasema manabii waliongozwa na Roho wa Kristo, lakini ndani ya Uislamu hakuna Roho Mtakatifu, hakuna Roho wa Kristo. Katika ushahidi huu ambao ninaotoa 1985.
Moja, dakika moja.
Sawa.
19
85 Qur'an.
19:85 Al-Karim inasema hivi. Wakumbushe
Na wanakuuliza habari ya roho.
19:85. Wakumbushe siku utakayokusanya. 85 si ndio hii basi.
Ni sawa, iwache hiyo tutaisoma baadaye. Umesema nimebakisha dakika moja.
Dakika moja.
Ni sawa. Mimi nasoma rais kama ifuatavyo. Na ningeomba sana mwalimu atakayekuja hapa, mwalimu wa Kiislamu, apite katika mapito ambayo nimeyapita ya kusimamisha ya dini ya Ukristo kwamba ni dini ya Mungu, dini ya kweli. Nimetoa ushahidi mwingi, nimetoa manabii, nikatoa manabii miongoni mwao akiwa Ibrahimu na Musa walikuwa Wakristo. Nikatoa manabii wote waliongozwa na Roho wa Kristo, ina maana walikuwa Wakristo. Nikatoa tena ushahidi ya kwamba Uislamu ulikuja na Nabii Muhammad, ambao Muhammad alizaliwa mwaka wa 570 71 baada ya Kristo, akapata utume mwaka wa 610. Wakati huo manabii walikuwa washaondoka tayari ulimwenguni, wengine wameaga. Sasa nikauliza swali, walikuwa katika dini gani wakati Uislamu ulikuwa bado haujaja na Muhammad? Mapito hayo ambayo nimepita nayo, mwalimu wa Kiislamu aje apite nayo hayo, asawazishe, ndio sasa tuweze kuja vizuri kama ni kweli manabii walikuwa dini gani. Shukrani sana, Mungu akubariki.
Asante sana Pastor Ezekiel. Anaitwa Ezekiel ama ni Ezek?
Pastor Isaac.
Isaac. Aha. Mimi furahi sana nikimuona. Ai. Hata ananifurahisha. Hebu Mathayo 1:1. Kwanza Kristo ni jina, dini yake ni gani?
Mathayo 1:1, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Cha Kristo ni jina, dini yake ni gani? Sasa ukisoma jina ya dini ya Yesu ndio ukakubaliana nawe kwamba Yesu Kristo ulikuwako. Sasa Yesu ni jina, ni dini.
Ukristo ni jina, sio dini. Ni jina. Jina la mtu fulani. Mathayo 1:16.
Mathayo 1:16 inasema hivi.
Sasa huyu anaitwa Kristo, dini yake ilikuwa dini gani?
Mathayo 1:16 Inasema hivi.
Soma andiko.
1 mstari wake wa 16. Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo.
Aliyeitwaye Kwa hivyo Kristo ni jina la Yesu, dini yake ni gani? Ndio nataka tupatie hiyo jina. Wewe tuambie ukisoma katika Yohana 14:6, hebu nisomee.
Yohana 14:6 inasema, mimi ndimi njia
Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima.
ya kweli na uzima, Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Sasa Yesu anafundisha njia, njia hiyo njia aliyokuwa akifundisha ni njia gani? Marko 12:14.
Marko 12:14, kitabu cha Marko inasema hivi. 12:14 kitabu ni cha Marko inasema hivi. Hata walipofika walimwambia,
Hata walipofika walimwambia, Mwalimu,
Mwalimu, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe mtu wa kweli, Wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, lakini
Endelea. Katika
katika kweli waifundisha njia ya Mungu.
Sasa hii Yesu ndiye alikuwa akifundisha njia ya Mungu ni njia gani? Kwa sababu manabii wote walikuwa wanafundisha njia ya Mungu. Hata Daudi, hebu nifungulie Zaburi 86 aya yake ni ya 6. Nenda kufundisha.
Zaburi 86 aya yake ya 6.
Uendelee mpaka 10.
Zaburi 86 aya yake ya 10 nasema hivi.
Anzia 6.
Zaburi 86 aya yake ni ya 6 nasema hivi. 86 si ndio? Sawa, 86 aya yake ya 6.
Anzia 6.
Inasema hivi. Bwana, uyasikie maombi yangu.
Bwana, Bwana, uyasikie maombi yangu,
usikilize sauti ya dua zangu,
usikize sauti ya dua zangu,
siku ya mateso yangu nitakuita, kwa maana utaniitikia.
siku ya mateso yangu nitakuita, Maana utaniitikia.
Katikati ya miungu
Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe Bwana,
hakuna kama wewe, Bwana, wala matendo mfano matendo yako.
Endelea.
Mataifa yote uliowafanya watakuja,
Mataifa yote wakawafanya watakuja,
watakusujudia wewe Bwana.
Watakusujudia wewe. Mfano nyinyi kanisani mnapiga magoti. Sasa mataifa wote watakuja wakusujudia wewe. Maliza.
Inasema hivi, watakuja kusujudia wewe Bwana.
Ndio.
Watalitukuza jina lako.
Endelea.
Watalitukuza jina lako.
Maliza.
Kwa kuwa ndiwe uliye mkuu.
Maliza.
Wewe ndiwe mfanya miujiza.
Wewe ndio mfanya miujiza.
Ndiwe Mungu peke yako.
Wewe ndiye Mungu peke yako. Maliza.
Bwana, unifundishie njia yako.
Unifundishe njia yako. Ina maana njia ni dini. Unifundishe njia yako, dini yako. Unifundishe dini yako. Dini gani? Qur'ani sura ya 6 aya 126.
6:126 inasema, na hii dini ya Uislamu,
Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Kwa hiyo Uislamu ndiyo njia ya Mungu, ndiyo dini ya Mungu, ndiyo njia ya Mungu. Ukisikia njia ni dini, dini ya Mungu ni Uislamu. Hapa alikuja akatuambia ati Yesu, ati Ibrahimu alikuwa ni Mkristo. Hii Qur'ani, msomaji, mwalimu,
Mwalimu, baba,
uko tayari?
Niko tayari mwalimu.
Uko tayari?
Niko tayari baba.
372, nisomee maelezo yake.
372 Qur'ani 372.
Nisomee msusu wake. Na kupitisha mapito ujaye kupitishwa.
372.
Soma maelezo yake.
Maelezo yake inasema hivi.
Soma haya.
Miongoni mwa vitimbi,
Miongoni mwa vitimbi waliofanya Mayahudi
miongoni mwa vitimbi walivyokuwa wakifanya Mayahudi na Manasara ili kuwabadilishia watu dini ya haki ya Uislamu
ndio dini ya haki Dini ya Uislamu
ni kuamrisha
ni kuamrisha
baadhi yao kwenda kusilimu, kisha kurtadi, kurejea katika dini yao.
endelea, kisha kuritadi katika, endelea,
Inaendelea kwa kusema ili wawatie wasiwasi wa wahaka.
watu. Kwa hivyo wale vitendo walivyokuwa wakifanya Mayahudi na Manasara ni kuamrisha watu kwa mkasilimu, kisha wanaambia rudini nyuma, ili kuonekana dini ya Uislamu ni dini mbaya, lakini dini ya Uislamu ndiyo dini ya baba yetu Ibrahimu. 3:68 yake 68 maelezo.
3 Inasema kwani dini inayokuja,
Kweli dini alikuja nayo Nabii Muhammad aliyekuja,
dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu inaafikiana kabisa aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'ani, dini aliyekuja nayo Nabii Ibrahimu nayo Nabii Muhammad ni haitofautikiani, haibadiliki. Maliza.
Inaendelea kwa kusema ndio aliyokuja nayo Nabii Muhammad na hiyo ya Nabii Musa
Na hiyo nayo ya Nabii Musa
na ya Nabii Isa,
na ya Nabii,
na ya Nabii Isa ilikuwa vivi hivi kabla ya kuharibiwa na Mayahudi na Manaswara.
Kwa hivyo dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu ilikuwa ni ya Uislamu. Dini aliyokuja nayo Nabii Muhammad ilikuwa ni ya Uislamu. Nabii Isa alikuwa ni Muislamu kabla haijaharibiwa. Wewe unakuja utuambie mwamba Ibrahimu ati dini Muhammad amekuja na 578. Kuna tofauti ya kuanzisha na kuleta. Dini ya Uislamu ilikuwako kabla Nabii Ibrahimu hajakuja. Na mwanzilishi siendi huko. Mwanzilishi ni Mwenyezi Mungu. Qur'ani sura 3 sura 30 30 Qur'ani.
30 30 Qur'ani inasema basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa. Ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliwaumbia watu.
Endelea.
Yaani dini hii ya Kiislamu inafikiana barabara na umbile la mwanadamu.
Wewe maumbile yako inafikiana na Uislamu. Ndio nikikuuliza wewe, hakuna mtu.